Siku njema kwa kila mtu. Karibuni tena kwa idhaa yetu ya Ukweli ambapo tunajadili na kufunua masuala yanayohusu imani yetu ya Kikristo na ukweli wa Biblia, hasa katika wakati wetu, kizazi chetu ambacho Biblia inaonyesha kuwa wakati wa mwisho. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli sura ya 12 aya ya 9 hadi 10. Akajibu, Danieli, enenda zako, kwa sababu maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri mpaka wakati wa mwisho. Wengi watatakaswa na kuondolewa mawaa na kuwa safi, lakini waovu wataendelea kuwa waovu. Hakuna mmoja waovu atakayefahamu, lakini wale wenye hekima watafahamu. Huu ni unabii ambao unazungumzia kuhusu wakati wa mwisho ambapo watu wenye hekima watafahamu. Kwa hivyo, si kila mtu atakuwa na uwezo wa kufahamu neno la Mungu. Hivi sasa katika wakati wetu ambao ni wakati wa mwisho, kuna makanisa mengi na wote wanadai kuwa kanisa la kweli la Mungu, lakini je, wao wanasema ukweli kulingana na Biblia? Biblia imetupa maonyo mengi kuhusu wahubiri wa uongo ambao hutafuta kuweka haki yao wenyewe na kufundisha mapokeo ya wanadamu badala ya amri za Mungu kulingana na Biblia. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko sura ya 7 aya ya 7 inasema, huniabudu bure wakifundisha mapokeo ya wanadamu. Na kitabu cha Warumi sura ya 10 aya ya 3 kinasema, kwa kuwa hawakuijua haki itokayo kwa Mungu, wakatafuta kuweka haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Tunahitaji kuwa makini sana linapokuja swali la neno la Mungu. Ni ukweli kwamba tuna makanisa mengi sasa. Kulingana na utafiti, kuna wastani wa makanisa milioni 37 duniani na 50,000 mpya zinaongezeka kila mwaka na hakuna mbili zilizo sawa. Hizo zote ni tofauti. Huu ni utimizo wa unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya ya 11 inasema, watatokea manabii wengi wa uongo nao watawadanganya watu wengi. Wengi watadanganywa. Je, wewe ni mmoja wao? Swali la leo linahusu swala la kanisa la kweli la Mungu. Kati ya makanisa yote ambayo yapo katika wakati wetu, je, yoyote kati yao anaweza kuwa na haki ya kudai kwamba wao ndio kanisa la kweli la Mungu? Tafadhali, hebu tuwe wasikivu na kusikiliza kwa makini jinsi kaka Eli Soriano anavyotuelekeza kwa ukweli katika Biblia. Mungu aweze kufungua mioyo yenu na kuwapa ufahamu. Hebu sikilizeni. Ni swali la haraka tu, ndiyo au hapana.
Just a quick question, yes or no. I'm just wondering whether if you claim or just say if you are a true church, just yes or no.
Ninashangaa tu kama nyinyi mnadai au mnasema tu kwamba nyinyi ndiyo kanisa la kweli. Jibu tu ndiyo au hapana.
No, we do not claim such. We believe in the true church in the scriptures, and the true church is the church of God.
Hapana, hatuna madai kama hayo. Tunaamini katika kanisa la kweli katika maandiko, na kanisa la kweli ni kanisa la Mungu.
Let us read that. In the book of 1 Corinthians chapter 1, verses 1 and 2 says,
Hebu tusome hayo. Waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya kwanza aya ya 1 hadi ya 2 inasema, Paulo aliyeitwa kwa mapenzi ya Mungu kuwa mtume wa Yesu Kristo na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko
Paul, called to be an apostle of Jesus Christ through the will of God, and Sosthenes our brother, unto the church of God which is at Corinth.
you see, there are verses in the Holy Scriptures which says that the name of the church is the church of God.
Korintho. Unaona, kuna mistari katika maandiko matakatifu ambayo yanasema kwamba jina la kanisa ni kanisa la Mungu.
It is written in so many books in the Scriptures, especially in the New Testament, and it is the church of God.
Imeandikwa katika vitabu vingi katika maandiko, hasa katika Agano Jipya, na ni kanisa la Mungu.
We do not claim that we are the true church.
Hatuna madai kwamba sisi ndiyo kanisa la kweli.
It is unwise for me to claim that we are the true church.
Si hekima kwa mimi kudai kwamba sisi ni kanisa la kweli.
The true church have existed 2,000 years ago.
Kanisa la kweli limekuwepo tangu miaka 2000 iliyopita.
And who are we?
Na sisi ni akina nani?
We have associated ourselves to the true church.
Tumeweza kujishirikisha wenyewe kwa kanisa la kweli.
We have accepted the doctrine of the true church, the belief of the true church, and everything that they believe we had adopted.
Tumekubali mafundisho ya kanisa la kweli, imani ya kanisa la kweli, na kila kitu ambacho waliamini tumepitisha.
So we are imitators of the true church.
Kwa hivyo sisi ni wafuasi wa kanisa la kweli.
Let me read that. 1 Thessalonians chapter 2, verse 14 says, For ye, brethren, became imitators of the churches of God which in Judea are in Christ.
Hebu tusome hiyo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Thesaloniki sura ya 2 aya ya 14 inasema, kwa maana nyinyi ndugu zetu mlifanyika wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyoko ndani ya Kristo Yesu katika Uyahudi.
You see, it is not always wrong to imitate.
Unaona, si vibaya kila mara kuiga.
If you imitate a dollar, it is fake.
Kama utaiga dola itakuwa bandia.
If you imitate a penny or a euro, it is fake.
Kama utaiga senti au euro itakuwa bandia, ni kinyume cha sheria.
It is against the law. But if you imitate the Christian's way of life and belief, then you are doing the right thing that you have to do.
Lakini kama utaiga njia ya maisha ya Kikristo na imani, basi unafanya jambo la haki ambalo unapaswa kufanya.
And we are imitators
Na sisi ni wafuasi wa kanisa la Mungu ambalo liko ndani ya Kristo Yesu katika Uyahudi.
Of the church of God which is we are in Christ. That is our claim. No more, no less.
Hilo ndilo dai letu. Hakuna zaidi, hakuna chini ya. Ni sawa, asante.
All right, thank you.
Kwa hivyo unasema basi kwamba nyinyi si kanisa la
So you're saying
What?
kweli?
are you saying that you're not a true church?
Unasema basi kwamba nyinyi si kanisa la kweli?
We are not saying that we are the true church.
Hatusemi kwamba sisi ndiyo kanisa la kweli.
You see, the true church is made up of the apostles, the prophets, the evangelists, preachers, miracles, the gift of healing, etc., etc.
Unaona, kanisa la kweli limeundwa na mitume, manabii, wainjilisti, wahubiri, miujiza, karama za kuponya na kadhalika.
They can even heal.
Wao wanaweza hata kuponya, wanaweza hata kufufua wafu.
They can even raise the dead. But who of us now can raise the dead?
Lakini nani kati yetu sasa anaweza kufufua wafu?
Not even a dead rat can be raised by these people now who are claiming to be the true church.
Hata panya aliyekufa hawezi kufufuliwa na watu hawa ambao wanadai kuwa kanisa la kweli.
Or a dead lion?
Au simba aliyekufa?
No.
Hapana.
Nobody of them have that capacity.
Hakuna hata mmoja ana uwezo huo.
The true church has these qualities.
Kanisa la kweli lina sifa hizi.
Chapter 10, verses 1 and so on of the book of Matthew.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza kuendelea.
It says, and when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease.
Ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu kuwatoa na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina. Haya ndiyo majina ya hao wanafunzi 12.
Now the names of the 12 apostles are these. The first, Simon, who is called Peter, and Andrew his brother, James the son of Zebedee, and John his brother, Philip and Bartholomew, Thomas and Matthew, the publican, James the son of Alphaeus, and Lebbaeus, whose surname was Thaddaeus, Simon the Canaanite, and Judas Iscariot, who also betrayed him.
Wa kwanza Simon aitwaye Petro na Andrea nduguye, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu.
5.
Hawa 12 Yesu aliwatuma akawaagiza, msiende miongoni mwa watu mataifa, wala msiingie mji wowote wa Wasamaria, lakini afadhali mshike njia kuwaendea kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea.
These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles, or into any city of Samaritans enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. And as ye go, preach, saying, the kingdom of God or heaven is at hand.
Wakati mnapokwenda, hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils.
Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo wachafu.
Freely ye have received, freely give. That is it.
Mmepata bure, toeni bure.
That's the true church. They can heal any manner of sickness.
Ndiyo hiyo, hiyo ndiyo kanisa la kweli. Wao wanaweza kuponya ugonjwa wa kila aina.
Now, those who are claiming to be the true church now, their leaders cannot even heal themselves.
Sasa wale ambao wanadai kuwa kanisa la kweli sasa, viongozi wao hawawezi hata kujiponya wenyewe.
They are dying of cancer, diabetes, etc. The true church is gifted by God the power to heal, and all manner of illnesses and diseases is healed by the original true church.
Wanakufa na kansa, ugonjwa wa sukari na kadhalika. Kanisa la kweli limepewa kipawa na Mungu, nguvu ya kuponya, na kila aina ya ugonjwa na maradhi yanaweza kuponywa na kanisa la kweli la awali.
Are we going to call ourselves now the true church?
Je, sasa tutaenda kujiita wenyewe kanisa la kweli?
Then come up with this miraculous work, and I will believe.
Basi jitokeze na hizi kazi za miujiza na nitaamini.
But these people now who are,
Lakini watu hawa sasa ambao, haleluya, Bwana asifiwe, mhubiri atafukuza mapepo na wao huanguka chini kwa sakafu.
hallelujah, praise the Lord, the preacher will drive the spirits and they will fall down to the ground.
Si kweli.
It's not true. They cannot heal.
Hawawezi kuponya, wanakufa na kansa kwa kila aina ya maradhi yaliyopo sasa katika dunia.
They are dying of cancer, of every disease that is now prevailing in the world. They cannot heal.
Hawawezi kuponya hata wake zao na watoto wao.
Even their wives and their children, they cannot heal.
Hawawezi kuponya.
I remember a preacher who claims to be a gift of healing, who died while preaching because of heart attack, because of his diabetes.
Nakumbuka mhubiri ambaye alidai kuwa na kipawa cha uponyaji, ambaye alikufa wakati alipokuwa akihubiri kwa sababu ya mashambulizi ya moyo uliosababishwa na ugonjwa wa kisukari.
Why can't you not heal yourself?
Kwa nini huwezi kujiponya mwenyewe kama hiyo ni kweli?
If that is true, the true church has that power and has all that gifts.
Kanisa la kweli ilikuwa na hiyo nguvu na ilikuwa na vipawa hizo zote.
Now, we are affiliates of that church. We are believers of the church.
Sasa sisi ni washirika wa kanisa hilo.
We are imitators of the true church.
Sisi ni waumini wa kanisa hilo.
So we do not claim that we are the true church.
Sisi ni wafuasi wa kanisa la kweli.
The original church is the true church.
Kwa hivyo hatuna madai kwamba sisi ndiyo kanisa la kweli.
And that is the only and the one and only true church.
Kanisa la awali ndilo kanisa la kweli, na hilo ndilo pekee moja na kanisa pekee la kweli.
The original church that was established by our Lord Jesus Christ, preached by the apostles, and the news and the preaching have reached the Philippines, our country, by the Bible.
Kanisa ya awali ambayo ilianzishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, iliyohubiriwa na mitume, na habari mahubiri yamefikia Ufilipino, nchi yetu, kwa njia ya Biblia.
So we believe in that true church. We are not the true church.
Kwa hivyo tunaamini katika hilo kanisa la kweli.
We may be made by God a part of the church, but we are not the true church.
Sisi si kanisa la kweli. Tunaweza kufanywa na Mungu kuwa sehemu ya kanisa la kweli, lakini sisi si kanisa la kweli.
The true church is the church of God in the Scripture, and that is what we are preaching, the church of God.
Kanisa la kweli ni kanisa la Mungu katika maandiko, na hiyo ndiyo ile tunayohubiri, kanisa la Mungu, na sasa linakwenda kimataifa.
And it is going now international. That is it. That's my
Preaching or reading?
Ndiyo hiyo, hilo ndilo jibu langu kaka.
Preaching or reading? Because I have a verse here that says that we should preach, not read.
Ngoja kidogo, kuhubiri au kusoma? Kuhubiri au kusoma, kwa sababu nina mstari hapa ambao unasema kwamba tunapaswa kuhubiri,
We should preach, including us too.
Romans chapter 10, verse,
si kusoma. Tunapaswa kuhubiri ikiwa ni pamoja na sisi pia.
15. Let us read.
or I would say start at verses 14.
Warumi sura ya 10 aya ya 15.
14.
Hebu tusome,
Would you like me to read it?
How?
au hebu tuseme kuanzia mstari wa 14.
Let us read that. How then shall they call on him in whom they have not believed?
Hebu tusome hayo. Lakini watamwitaje yeye ambaye hawajamwamini?
And how shall they believe in him of whom they have not heard?
Nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia?
And how shall they hear without a preacher?
Tena watamsikiaje bila mtu kuwahubiria?
And how shall they preach except they be sent?
Nao watahubirije wasipopelekwa?
As it is written, Beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri mno miguu ya hao wanaohubiri Injili ya amani na kuleta habari ya mema.
That's true. Nothing is contradictory to that what I am saying.
Ni kweli, hakuna kitu kinachopingana na kile ambacho ninachosema.
I am reading. What I am reading is the preaching of the apostles.
Ninasoma. Kile ninachosoma ni mahubiri ya mitume.
They were commanded by God to preach unto the world.
Waliamriwa na Mungu kuhubiria mataifa yote duniani, na hiyo inajumuisha Marekani pia.
And that includes America. They are the ones who preach. So you find me, according to John, according to Matthew, who is preaching?
Wao ndio wanaohubiri. Kwa hivyo utanipata nikisema kulingana na Yohana, kulingana na Mathayo.
It is John and Matthew. I am reading their preaching.
Ni nani anahubiri? Ni Yohana na Mathayo. Mimi ninasoma mahubiri yao. Ndiyo hiyo. Kamwe nasimama hapa sasa kwa vigumu kwa masaa 4.
I am barely now standing here for
Sijasema kulingana na kaka Eli.
4 hours.
Hapana, hakuna hata neno moja ni kulingana na mimi.
I have not said, according to Brother Eli. No, not even one word is according to me.
Ni kulingana na Paulo, Mathayo, Timotheo, ni kulingana na kila mtu ambaye aliandika katika maandiko.
It's according to Paul, Matthew, Timothy. It's according to everybody who wrote in the scripture.
Hivyo basi ninasoma tu, wao wanahubiri.
So I'm just reading. They are preaching.
Kile ninachosoma ni mahubiri ya mitume.
What I am reading is the preachings of the apostles.
Wao wanahubiri na mimi ninasoma mahubiri yao kwenu.
They are preaching. I am reading their preaching to you. I am the reader.
Mimi ni msomaji.
Blessed is he that readeth.
Amebarikiwa yeye asomaye. Hiyo ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza aya 3.
That is 1:3 of the book of Revelation. Yun ang stand namin, kapatid.
Natumaini kwamba mmekuwa na uwezo wa kufahamu jibu la swali hilo kulingana na Biblia. Mungu akipenda, katika kipindi cha wiki ijayo nitapakia ufafanuzi kina ya Biblia kuhusu kanisa la kweli kulingana na Biblia. Kama ungependa kuangalia video hii katika Kiingereza, ninawakaribisha kutembelea tovuti hii www.theoldpath.tv. Kama una maswali yoyote au maombi, unaweza kuwasiliana nami kwenye email hii idhaayaukweli@gmail.com. Shukrani kwa Mungu kwa nafasi hii ya kuwa na uwezo wa kushiriki ukweli pamoja nanyi nyote. Mungu akipenda, natumaini mtahudhuria wiki ijayo ambapo nitapakia sehemu nyingine ya maswali na majibu kuhusu ukweli katika Biblia. Hadi wakati huo, Mungu awabariki na waongoze nyote katika kuijua kweli. Neno lake ni kweli. Amina.